Simple.
Wananyoana.
Mnanyoana nini?
Ilikuanga hivi babe. Ili tulia.
Mimi nikikwambia uninyoe unasemanga umechoka. Thank you.
Hataki kunyoa.
Atakangi nimnyoe.
Ah, tulia kiasi.
Atakangi aninyoe, atakangi nimnyoe.
Ah, babe, ona.
Na napatanga kitu iko safi na si mimi nimemnyoa, kumbe mnanyoana na Pauline.
Ah, si ugoje kiasi. Huyu ni best yangu.
Who is Pauline?
Mata.
Pole.
Who is Pauline?
Ay.
After everything I have done for you.
Pole babe. Pole.
After everything.
Pole babe, tulia.
Mpaka huko na pesa, mimi ndo nimetoa pesa ya harusi.
Tulia, tulia, tulia.
2 million ukatoa 900,000. Eh? After kila kitu nikaongelesha wazazi wangu wa kusupport wewe. Alafu ndio vitu unanifanyia.
Sikiza amemwam.
Leta hiyo simu.
Bro, kuja na yeye weekend ndambaya zawadi. Sasa bro. Bro shida.
Tulia wewe, ni nini?
Babe.
Tulia, ni nini?
Twende kwa nyumba
Bro, umalizane na bibi yako.
Kama unajua hujafanya makosa tutulie wasome simu, ni
tuongee.
Bro, si utulie.
nini?
Twende kwa nyumba tuongee.
Wacha, hakuna cha harusi. Usinitafute tena. Enda kwa huyo baby mama wako, umesikia? Si umemwona ni wa maana.
Su twende kwa nyumba tuongee.
Mnaenda kukuliana kwa kwenye venye mnaona kuliana na wanawake.
Twende kwa nyumba tuongee.
Alafu siku tu kidogo to our wedding nagundua so called my husband to be ako na mwanamke. In fact hata si mwanamke, hadi na mtoto. Yaani umenifika.
Ah ah, mimi sijakubeg, nakubeg tu.
Wacha tu hii Sitaki.
Please babe, I love you.
Usinishike, usinishike.
Nakupenda. Ah ah, nakupenda.
Ile hasira niko nayo, don't even touch me.
Ndashika tu tulikuwa tumepanga.
Urudishe pesa, hakuna cha harusi bro. Usikii Kiswahili.
Tena
In fact wewe si cheater, wewe ni mhanyaji. Huwezi weka hii kitu kwa nani? Nimekwambia haina kitu inafanyanga. Huwezi weka hii kitu kwa suruali venye umeiweka hivyo, ama ukiweka itakusumbua. Mpaka umeenda umepewa, yaani sperms zako kwa kiti tena hata hamna aibu.
ah ah. Usiseme ah.
Guys, hey guys manze, welcome to Kituo Smart KE TV. Hii mambo yamezidi kuchemka na venye tumeongea hivi, mimi nimejaribu bibi ya huyo akuje ama the wife. Wanasemangaje mtu wa wedding anaitwangaje? Anaitwangaje mwenye anaenda kufanya wedding mwanamke? Eh? You don't know. Mcomment down pale mtu anaenda kufanya wedding anaitwangaje? Huyo bibi mwenye anaenda kufanya wedding anaitwaje? Tumemngojea ndio huyo anakuja. Director ako wapi? Umesema anakuja, sitaki hapa to waste time. Ako wapi? Oh, ndio na ako mbali sana, ako mbali. Harakisha kidogo. Bro, jitetee bwana, ako mbali sana. Bro, jitetee sana akifika na ako mbali. Ako mbali sana. So acha tuone akikuja yeye atasema nini na mambo itakuwa namna gani. Nani anakujia wapi? Kwani location inaleteanga watu wapi tukiwekea watu location? Sasa tumeona hii location next time itapitishia watu kwa kitchen ya wenyewe. Sasa unaona kwenye anakujia. Hii location itamfikisha hapa. Yaani anakujia mahali we don't expect ama ameonyeshwa akujie. Bro, jitetee man. Be a man bro. Hii hapa mimi si yuko. Sawa? Sisemi ati ucheat, sikubaliani na mtu kucheat, lakini kama unaona mumeinvest, ongelesheni mambo yenu hapa. Sawa, unajua mwanamke Mluya si mzuri atakupiga. Mwanamke Mluya bro atakupiga. So nani anasema yeye kwa nyumba bora ugali ikue, unga, si amesema hivyo na sukari.
Unajua?
Madam, umewaka sana karibu. Yeah. Sasa madamu, mimi nimekosa nini? Ni sawa, hata mimi sitaki kuongea, ni bwanaka alikuwa anataka kukuongelesha na itabidi sasa nifanye ile kitu. Ama Marcus wasonge wakae hapa. Kujeni tu mkae hapa basi. Kuja tu mkae hapa ndo sasa mimi kuja. Kuja tu, si kwa ubaya, kujeni mkae hapa. Kuja tukaeni hapa. Mmoja akae hapa, mwingine akae pale. So sitaki mambo mengi. Maana tu nifanye ile kitu juu nimeona muti ziko hapa. Hata mimi sisiwezi. Muti ziko hapa. Mimi naona sisiwezi. Hata niwafanyie tu ile kitu basi. Mafans walini promise mic na wakanyamaza. Sasa hata pia mimi wacha tu ninyamaze. Sauti ikiwa mbaya hawatasikia. Karibu. Unachekelea mic yangu mrembo. Shida niko nazo. Si ati pia mimi sina shida. Shida niko nazo. Karibu muongee ama iko mbali director. Na isoti tu itakuwa tu karibu. Bro, karibu ongelesha bibi yako.
Hi babe.
Usinibebe, niambie cha umenitia hapa.
Nataka tuongee hii mambo please. Hi babe, nataka tuongee hii mambo babe.
Tuongee nini? Si tushamaliza?
Mimi unajua nakupenda.
Tushamaliza. Aki imagine ungekuwa unanipenda ungefanya vitu umefanya hizo.
Aki mimi sija.
Mpaka okay, ingekuwa cheating tungeelewa umecheat, lakini on top hadi uko na mtoto, si eti demo ako na mimba, ako na mtoto.
Hapana.
Okay, kama kweli unanipenda mbona usingeniambia story za huyo mtoto basi? Mbona ungeniambia basi kama kweli ulikuwa unanipenda venye unasema? Umeniitia nini hapa?
Nataka urudi. Tuongee hii mambo iishe babe.
Nirudi wapi? Si tumeongea imeisha.
Unajua nakupenda.
Si nimekuambia kwa simu aje?
Nataka urudi, rudi tu. Please.
Nimekuambia aje kwa simu? Rudisha pesa, simple.
Ah ah.
Si tuwezi kaa pamoja hiyo miaka yote.
Nataka na nisikize.
Alafu saa hizi sijui how many days to our wedding ama ni weeks, then nagundua kumbe ulikuwa unanicheat uko na watoto.
Nisikize. Nataka Nataka
Hata maybe hata ni watoto, maybe ni Pauline tu najua, wengine ni nani sijui.
we nisikize, nisikize, nisikize.
Na kusikiza nikwambia nini?
Nataka tu tukae chini tu useme, uniambie venye unataka wewe.
Sina kwambia venye nataka kama usikii, nimekuambia rudisha pesa, mambo na harusi sitaki tena, wacha ikae.
Mi nataka turudi tuongee hii mambo iishe, nakubeg. Mi sijakucheat, sijakucheat.
Acha nikae bila mwanaume basi. Kama ni hivyo unaweza vumilia mtu miaka 4 tu, 4 good years. Alafu siku tu kidogo to our wedding nagundua so called my husband to be ako na mwanamke. In fact hata si mwanamke, hadi na mtoto. Yaani umenifika.
Ah ah, mi sijakubeg, nakubeg tu.
Wacha tu hii Sitaki.
Please babe, I love you.
Usinishike, usinishike.
Nakupenda. Ah ah, nakupenda.
Ile hasira niko nayo, don't even touch me.
Nitashika nana niwe napenda.
Enda shika Pauline. Sura unamshikanga ukimfanya vituko zote hadi umemzalisha. Enda umshike.
So unataka hii mambo yote isimame?
Isimame, si ati nataka, nimeshaamua, hakuna cha kutaka hapo, nishaamua, we are done. Mimi na wewe hakuna.
Na uko na nguvu ya kusema hivyo?
Oh, na wewe nilikuwa na nguvu ya kucheat.
Ah, huko unanijua.
Uko na nguvu ya kucheat wewe na kuzalishana, okay. Mimi wewe ndio unafaa kuwa na nguvu, mimi nisikuwe na nguvu, si ndio?
Ah, usikuwe hivyo please. Babe, nakupenda tu.
Nishakuwa hivyo tu.
Please.
Mapenzi wacha hiyo mapenzi ikae, wacha hiyo mapenzi ikae, sitaki.
Nakupenda. Ah ah, nakubeg tu. Nataka ona hii mambo yenye tumepanga karibu one year. Tunakaa chini.
Imagine. Hiyo swali inafaa nikuulize wewe.
Tena iishe.
Hiyo swali inafaa nikuulize wewe.
Hadi wewe si utaibika kwa marafiki wako.
Haina haja niaibika, at least Mungu amenifunua macho. Ningeenda niaibikie kwa ndoa, at least sasa nimeaibika before niingie kwa so called ndoa, ambapo kwamba kumbe nilikuwa naenda na mwanaume ambaye ni cheater na kuzalisha watoto, maybe hata kuna wengine huko nje mimi sijui.
Ah ah. Nataka tu nirudie tu.
Sitaki.
Nataka tufanye hii mambo.
Sitaki.
Tufanye hii harusi.
Nimesema pesa irudi, endea Pauline na baby mama wako. Simple. Mimi nataka tu pesa ya wazazi wangu nirudishe na uzuri.
Nakubeg tu. Ah ah. Sitaki babe, please. Please.
Ona, ona, usinishike, sitaki kukasirika.
Ah ah, tuongee tu. Tulia.
Sitaki kukasirika.
Acha kuenda juu.
Aya, utarudisha, tuagane vizuri, utarudisha pesa lini nijue?
Tulia tu. Nakubeg tu.
Utarudisha pesa lini?
Ah ah, mi sirudishi. Nataka tunafanya hii harusi.
Utarudisha pesa lini? Harusi hakuna, and I'm serious. Harusi hakuna. Si eti mimi sijui kucheat, naweza cheat. But ni heshima na kukupenda, nilikuwa nimekupenda, lakini this is how you pay me na kunicheat na kuzalisha hadi wanawake nje. Hiyo haiwezekani. Wacha nikae.
Nakubeg tu please.
Nimesema sitaki. Ama unataka aje? I don't want.
Tufanye harusi.
Hakuna cha harusi.
Venye tu tulikuwa tumepanga.
Urudishe pesa, hakuna cha harusi bro. Usikii Kiswahili?
Tena ulienda kwa nyumba ukachukua madocument zangu za job. Vitu.
Hizo madocument nimechukua, ulete. Hata kwanza usipoleta hiyo pesa nitazirarua na hakuna kitu utafanya bro. Nitazirarua na hakuna mahali utanipeleka. So it's either urudishe hizo pesa, rudisha pesa, document zako za kupea.
Rudisha tu hizo vitu. Tena tuongee, tukae chini tuongee.
Kama urudishi na mimi nitazichoma. Simple.
Rudisha tu.
Sirudishi.
Hata ilirudisha hizo vitu.
Bro, nimesema sirudishi. Utafanya nini? Sirudishi. Endea huyo nini wako. Rudisha pesa yangu, nikurudishie document yako, mwende mfanye umalaya.
Acha kunishautia please.
Ni endeni mfanye umalaya na umalaya mwenzako, mtombane mkizaa watoto.
Usiniambie hivyo. Nakubeg tu, turudi, tufanye hii harusi.
Niache. Hakuna kurudi na rudi.
Please.
Hakuna kurudi na rudi.
Unajua wewe najua nakupenda na najua unanipenda.
Mapenzi imeisha. Siwezi penda cheater mimi. Siwezi penda. In fact wewe si cheater, wewe ni mhanyaji. Huwezi weka hii kitu kwa nini? Nimekwambia haina kitu inafanyanga. Huwezi weka hii kitu kwa suruali venye umeiweka hivyo, ama ukiweka itakusumbua. Mpaka umeenda umepewa, yaani sperms zako kwa kiti tena hata hamna aibu.
Ah ah. Usiseme, usiniambie hivyo.
Mnazalia watoto kwa kiti, hata mnazalia watoto kwa vitanda, nyinyi mnazalia watoto kwa viti. Eh? Mnazalia watoto kwa viti. Ati one start tu kwa kiti nilijaribu ikaingia, mlaniwe. Mtombwe na shetani mikundu zenyu hizo umbwa nyinyi. Huyo kwanza, huyo Pauline ni nani? Kwanza hebu nitie Pauline akuje hapa. Utamuita? Naongea na wewe. Utaniitia huyo Pauline?
Kiasi. Nataka tuongee hii mambo iishe.
Utaniitia huyo Pauline? Utaniitia Pauline?
Kiasi, nataka tuongee.
Nakuuliza, utaniitia Pauline?
Nakubeg tu. Nakubeg.
Utaniitia Pauline? Kama utaniitia Pauline, tumalize hii story.
Nakubeg tu. Babe, nakubeg.
Utaniitia Pauline ni swali nauliza. Utaniitia Pauline?
Acha, mimi sijakucheat.
Hujanicheat na okay, na imagine hata ungekubali makosa, unasema hujanicheat aje? Na huyo mtoto amekuja na nini?
Nataka tuongee. Hizi mambo zitaisha.
Tuongee nini? Ndio nimekuambia bro, ama niongee Kichinese? Achung mtoto uzalisha mtoto alafu unaniambia cha hujanicheat.
Tulia.
Ha? Mimi ni mjinga venye unaniona, si ndio?
Kaa chini tuongee.
Sikai, nikikaa chini uniitie Pauline, simple.
Kaa chini. Sawa, kaa.
Unamuita, anakuja.
Kaa. Kaa. Kwanza kaa chini.
Anakuja ndio tujue.
Kwanza kaa chini.
Tujue unaendea Pauline baby mama, unaendea Pauline mtoto wake.
Kaa chini babe, nakubeg. Unataka nifanye? Unataka nikufanyie aje?
Nataka urudishe pesa zangu, simple. Hivyo ndo nataka.
Mi siwezi kuacha.
Huwezi niacha, okay, kama huwezi niacha mimi nitakuacha basi.
Pigia Pauline simu, mtext Pauline wako akuja nirudishe pesa zangu, mkae na huo Pauline wako. After everything. Hebu hesabu hizi vidole. Miaka 4 bro, sio siku 4. Miaka 4 umenipotezea time, umeniwestia time, alafu uko hapo unaniambia tuongee, tunaongea nini?
Nakubeg, nakubeg tu please.
Tunaongea nini?
Come babe, nakupenda. Come tu, come tuongee.
Oh, usinishike. Utaniambukiza umalaya, please don't touch me. Sitaki. Usinishike. Sawa, usinishike. Utarudisha pesa lini? Unarudisha pesa ama niende nichome hizo document?
Ah ah, kiasi. Kiasi, ah ah.
Utarudisha ama niende nichome document? Maneno ni mawili. Unarudisha pesa? Eh? Naongea na wewe, utanirudisha pesa? Eh?
Usinigonge.
Utanirudisha, utadu. Bring it on. Utarudisha, ni pesa zangu nataka bros. Unanisikia? Pesa ndio nataka.
Ah ah, ah ah.
Usinishike, fanya do your worst. Do your worst. Eh, you are a man, unajua kupeana mimba.
Usinigonge.
Do your worst.
Usinigonge.
Si unajua kupeana mimba?
Ah ah, kiasi, tulia, tulia.
Do your worst, motherfucker.
Tulia.
Unashika nani?
Na unajua nakupenda, acha.
Unapenda nani?
Mimi nakupenda.
Wacha kunishika, nimesema utaniambukiza umalaya. Kwetu hakuna malaya. Wacha kunishika one. Wacha kunishika tu.
Ah ah, wewe nisikize, wewe nisikize.
Nimesema niachilie. Nimekuja hapa umesema tuelewane.
Ah ah, wewe nisikize, nisikize.
Tumeelewana, nimesema nataka pesa zangu. Hata sio zangu, za wazazi wangu ndo nataka. Sasa sema mtaenda mpangana nao wazazi wako na hata sijui mtatoa wapi nyinyi wenyewe. Mungu nisamee, sikutaka hata yani sitaki niongee vibaya niambiwe naongeanga. Ndio watasema tu mimi ndio mbaya, hawatajua kijana wao amecheat.
Sasa hizo mambo zote tumefanya, tumeongea, tumefanya.
Eh, hizo mambo wacha tuassume hatukuwahi fanya. Wacha tuassume hatukuwahi fanya. Siwezi kaa na cheater. Cheating is by choice. Si umeona huyo mwenye amekupea mtoto ndio unachange na mtoto tutarudisha kwa tumbo ama?
Ah ah, basi nita change, nita change.
Enda tuombe wenye ulituomba mama akapata mimba urudishe mtoto ndani. Utafanya hivyo? Ndio utakuwa umechange. Juu hapa tunaongelea about mtoto sasa. Huyu mtoto utapeleka wapi? Eh? Huyu mtoto utapeleka wapi? Oh, uongei sasa. Mtoto utapeleka wapi? Unaniambia utachange.
Ah ah, wewe tulia, tulia. Ah ah, kwanza kaa chini tuongee. Mimi nataka hebu tufanye tu hivi.
Unajua utafanya pressure yangu. Oh, utafanya pressure yangu ipande.
Please.
Sitaki pressure ipande. Ai, God.
Mimi nakupenda sana.
Najicontrol. Najicontrol.
Nakupenda sana. Na ni lazima tufanye hii wedding.
Niachilie. Hakuna wedding inafanywa. Si unanijua tu mimi ni wazazi wangu favorite. Nikienda tu kuambia anything I send watakubali. So nimesema hakuna harusi. Leave me alone. Sasa cha nataka ni uniitie huyo so called malaya mwenzako huyo. Kwanza nataka nione huyo mshenzi mwenye alienda ukamtombea kwa kiti, mwanamke wa kila anaenda kutombewa kwa kiti, ukampelea mimba kwa kiti.
Ah ah, mimi hadi siku ah ah, su tuli.
Nataka nimuone venye anakaa. Nione ukaniacha mimi. Just take a good look at me. Hmm? Ulikosa nini? Ukaniacha mimi ukaenda sijui ni huyo nataka nimuone.
Mimi nakupenda, please, nakupenda.
Usinishike, usinishike.
Ah, please, nakubeg tu.
Usinishike.
Nakubeg tu, please, please, please.
Usinishike.
Madam,
Please, tulia tu.
Usinishike, usinishike.
sikiza. Madam, nimesikiza the way you speak. Madam, sikiza huyu jamaa.
Usinishike. Nimsikiza nini? Msikiza ni kwa oh, sasa ni kuteteana, mnateteana juu ni jenta yako, si ndio? Ni mwanaume mwenzako sasa unatetea. Wewe utasikia aje umepanga harusi miaka 4 alafu so called mwanamke anakuja kuharibu?
Tulia tu babe.
Utasikia aje unaniambia nimsikize, nimsikize. Okay, kuja. Kama unataka nimsikize mwambie anitie huyo Pauline.
Bro, suite Pauline.
Niitie huyo Pauline.
Bro, muitie Pauline, we solve this thing.
Eh, niitie huyo Pauline.
But napenda huyu dem.
Okay,
Ni hakuna cha kupenda,
Napenda huyu dem.
hata kama unampenda, what you can do, wewe muitie huyo Pauline.
niitie huyo Pauline. Pauline ndio nataka niitie.
Kama yeye anataka Pauline basi muitie Pauline.
Eh, niitie huyo Pauline.
Will you?
Utamuita?
Yeah, sawa.
Utaita Pauline?
Eh, muite.
So tujue unaita Pauline.
Waite Pauline, wapige, peana namba, wapigie Pauline simu.
Tuite Pauline.
Mami babe, nakupenda please.
Oh, nimesema peana namba, usinikaribie.
Please, nakubeg tu. Please, please, please.
Usinikaribie. Please ni nini? Sijui nimesema nataka tuelewane, pigia Pauline simu simple.
Nakupenda.
Bro, tuite Pauline.
Akuje hapa tujue. Juu hata maybe mimi ni
Nakubeg, please, please. Maliza hii tu mambo ishe.
Okay, hebu niwaulize swali.
ndio
Hii pesa, hii wedding mlikuwa mmeinvest aje madam?
tumeinvest bro miaka 4. Kwao hawajiwezi. Okay, hata mimi sijasema sisi ni matajiri vile, but tumechanga hiyo pesa hadi ifike wazazi wangu akatoa. Yani nikamwambia juu nampenda nitatoa hiyo pesa, atoe hiyo kidogo yenye aliwezewa. Na hivyo ndo kulikuwa. Tumepanga kila kitu. Alafu mwisho wa siku ndo unagundua mtu ako na mtoto. Utafeel aje? Hata kama ni wewe. How will you feel? Okay, vaa kiatu yangu sasa. Uko kwa kiatu yangu sasa, utafeel aje? Alafu uko hapa ananiambia nimsamee. Namsamee kwa nini?
Bro, suongele, okay, bro, sukubali makosa kama makosa iko, useme wewe umekuwa.
Mtu wa kucheat ni wa kucheat tu. Anasema hajacheat na mtoto wako.
Ukiona mwanamke anapika kelele hivi anakupenda, lakini madamu pia waacha kutumia matamshi ya matusi.
Natumia sababu ni mjinga, angekuwa anatumia hiyo blankata yake hii, hangeenda kucheat.
Acha kiasi kiasi. Ona basi na
Ona tunaongelea miaka 4 bro. Pia wewe kama umekuja kuharibu na wana uko saidi yake. Baki basi muanze kutombana mikundu. Hebu niambie.
Madamu,
Sasa unamtetea kwa nini?
stop using harassing words.
Tulia tulia.
Those are harassing words.
Aya, mwambie nitie Pauline basi.
Bro, utaita Pauline?
Ni sawa.
Haya.
Saa hii pigie Pauline akuje.
Haya basi, elewaneni, kaeni muongee kama mumekaa.
Hakuna kukaa, ni matako imechoka. Nataka Pauline hapa. Ati cha kukaa itanisaidia. Roho yangu inaumia, nataka huyo Pauline hapa. Nataka nioke kinyangarika hicho kenye kilienda kikapanulia mwanaume wangu. Usinishi, nimekwambia utaniambukiza umalaya kwetu hakuna umalaya. Ni nini usikii huyu mwanaume? Nataka nimfanyie nini? Ita wewe malaya mwenzako hapa tumalizane tujue unaenda na malaya wako na mtoto malaya plus. Mkuje hapa.
Bro, utaita Pauline?
Ita Pauline saa hii.
Utaita Pauline bro?
Sawa, muite.
Sasa mimi ndaita Pauline.
Unaona hataki, unaona venye anaongea?
Sasa bro ukiniambia sawa muite. Mimi naita Pauline kwa wewe ndio unafaa upigie Pauline simu.
Piga simu, akupee namba upigie Pauline. Pigia Pauline simu mwambie akupate mahali fulani ndiye akuje.
Haya sasa kaeni chini tukingoja Pauline. Kaa hapa.
Sikai yeye akalishe makende yake yenye anapelea anatembeza huko nje akizalisha watoto ako na mayai sana. Ita Pauline. Mimi nataka tu Pauline aitwe, sitaki story zingine.
Haya, mambo ni kwenu basi.
Pauline aitwe, pigia Pauline simu, si uko na namba yake? Pigia Pauline simu akuje. Pigia Pauline.
Mi jue babe nakupenda.
Oh! Usinishike, nimesema Don't touch me.
I love you.
Don't. Wachana.
Nakubeg tu.
Ndio nataka, ndio ukitaka tuelewane, pigia Pauline simu.
Nimekosea, nimeitikia makosa yangu, nimeitikia makosa yangu.
Aya, pigia Pauline simu akuje. Pigia Pauline simu akuje.
Akikuja tunaongea tunarudi.
Akikuja tunaweza ongea.
Mi hadi si uko time yake.
Huku na dhambi yako na ulimtombo ukasikia vizuri. Si mlikuwa mmepangana? Venye anakuja uone mtoto umemiss mtoto. Alafu nasema ati umtaki ni mpaka unamwambia kuletee mtoto. Si ulikuwa unamwambia kuja alete mtoto? After kila kitu nimekufanyia babe, surely. Hata basi ungecheat tu kushinda kuzaa mtoto. Hata basi ungekuja uniambie, ungeniconfront kama kweli unasema una haja na yeye, ungekuja basi kuniconfront uniambie. I could have nini forgiven you. But sasa hizo aki God, hizi ni aibu gani umeniletea?
Mimi unajua mi ona pole.
Nimesema niitie tu Pauline basi. Niitie tu Pauline tuongee tujue.
Nisamehe tu, nimeitikia makosa yangu basi.
Okay, but fine. Niitie Pauline. Niitie Pauline. Hivyo tu ndo nataka. Maybe ukishaniitia Pauline tunaweza jua we can, I don't know, maybe I can change my mind. Niitie tu Pauline. Nataka tu nione mwanamke ambaye okay, maybe mimi si mrembo, yeye ni mrembo sikatai, but hiyo everything nimesacrifice.
Na uko mrembo kabisa kwa.
Everything nimesacrifice. Umenicheat on top, umeniletea hadi mtoto. Mmezalishana mtoto huko nje. Na mimi hapa ndo nakuwa faithful kwako royo, nikijua soon unaenda kuwa my husband. Kumbe na date cheater. Baby dad wa mtu. Eh? Sitaki nianze kuingia kwa ndoa nianze kupata scandal. Oh, masimu mtoto anataka, oh sijui mtoto ana nini, oh mtoto ni mgonjwa. Nianze kuambiwa mimi ndo nilifanya usaidie mtoto wako. Nimesema tu simple ni unirudishe pesa yangu wewe ubaki na baby mama wako. Simple. Hivyo tu, sitaki mambo mingi. Sawa? Ita Pauline. Oh, ita Pauline kama utaki, juu naona nikaa uko guilty.
Mi babe,
Kama utaki uniache niende shughuli zangu, ubaki na Pauline wako.
babe, we ndi tuongee hii mambo hii.
Aya, niitie Pauline basi. Si ndio nataka tuongee ishe Pauline akuwe hapa, niitie Pauline. Niitie Pauline. Hivyo tu ndo nataka.
Babe, nataka tu tuongee. Tukae chini.
Si ndio nasema tunaongea, okay, tukuongea tukiwa watatu kwa sababu pia Pauline ni mtu watatu akuje hapa ndio tujue tuna solve hii maneno lini.
But ujue hii mambo isimami.
Nini simami harusi inasimama not unless nijue, nataka nijue Pauline akuje hapa. Juu umemwona ni wa maana, umemwona anakufaa, mimi umeniona ni mimi sifai, yeye ndiye anafaa. So fine, muite hapa tujue, mimi nikuje niwaache na roho safi, niwaambie haya, chukua.
Saa hiyo ilikuwa kitabu but niwe napenda.
Si ndio kama ilikuwa kitambo. Nataka uniambie maneno na nipende mbele ya Pauline akiwa hapa. Hiyo ndo nataka, so mlete Pauline hapa. Simple. Sitaki mambo mingi, sitaki kukasirika, najizuia by the way. I'm controlling myself. Sitaki kujam, juu nikijam kichwa itaruka na sitaki. So ita tu Pauline hapa tumalize hii kesi. Simple. Pigia Pauline simu akuje hapa.
Bro, si upigie Pauline simu. Pigia Pauline simu.
Mpigie.
Pigia Pauline simu akuje. Simple. Hiyo maneno ndio naweza ongea after Pauline amekuja hapa, lakini mambo zingine Sitaki story zingine.
So you are ready we call Pauline?
Sawa, okay.
So you give me Pauline's number?
After everything.
Madam, lakini madam tunasemanga sometimes we need to be patient.
Patient with what?
Hata kama kitu imetokea madam, kuwa mpole ni kitu ya maana.
Okay, mpole na nini? Wewe umechitiwa mpaka na mtu. Okay. Sasa wewe demu yako usikie saa ya ako na mimba ya mwanaume mwingine utafeel aje? Not even mimba tu. Mimba is understatement. Ako na mtoto. How will you feel?
Unajua mtoto
Unajua utanikasirisha, hii hasira yote nitakuwekea, even I will even slap you. Achana hii kesi. Wewe ndio umeleta hii kosi yote. Sasa wachana. Yenye tutalinda mimi na yeye mimi mwenyewe. Wacha kumtetea.
sasa unataka kunipiga pia mimi.
Wacha si ndio hasira yangu itaishia kwako because sasa unaingilia vitu hazikuhusu. At first wewe ndio umeleta hii issue yote.
Sasa nini kina
Sasa wacha tudili na wewe tumalizane.
sasa wewe mwenyewe wewe upei bwana yako. Wewe unasema ulisema mkulane.
Si bwana wangu alikuwa anaenda kukua bwana.
Okay, so wewe mwenyewe wacha nishike hii. So wewe mwenyewe upei jamaa wako. Unasema
Nataka aite Pauline tukue watatu venye alikuwa anapeana huko anapeana huko. So nataka tukue watatu. Si ndio?
hawapei wote.
Mimi nilipewa sikushika mimba. Sasa yeye si amepeana nini zake. We, nitie Pauline. Just call me Pauline for me please.
Bro, niandikie namba ya Pauline. Just write the number here. Mimi sitaki mambo mingi sababu hayanihusu. Mine is here just to listen for you. Hey!
Toto, nianze hey, Jesus. Jesus God. Wanaume ni wanawake ni wabaya. Utaanza kusema wanawake ni wabaya. Okay.
Hii ndio namba ya Pauline. Bro, uongee naye. Nani?
Muite mimi na Nyangarika aliniacha na akaenda. Okay, maybe ni mrembo kunishinda sijui.
Shika.
Acha tu akuje nimuone.
Shika.
Hello.
Hi.
Hi.
Pauline.
Eh.
Ni Elijah.
Niambie.
Nataka ukuje hapa, kuna kitu nataka tuongee.
Wapi hapo?
Hebu nikutumie location.
Sawa.
Sawa.
Ushaongea naye? Amekwambiaje?
Nakaa.
So we wait for Pauline. Mwambiaje?
Na nimemwambia kuja.
Hajajua mambo inaendelea hapa. Hey, sie tunacheka. Madam, what is your life about?
Nitamwacha hata hiyo pesa by the way naweza muachia ama kama alitaka arudishe aenda aoe huyo Pauline basi. Sasa ni baby mama wake, sitaki scandal mimi.
Madam, kwenu we ni namba ngapi? Sijakuuliza swali ngumu, ni swali rahisi tu. Kwenu we ni namba ngapi?
Hiyo hii inaingilia na hii siku wapi?
Ah, nataka tu ndugu zako wako hapa. Kwenu last born na hii swali kulia. Kama bibi anakukalia kidogo.
Sio kumwambia. Si amenyamaza hivi amejikunja.
Nini hiyo?
Ah, sijui kama yuko shalala venye nakwambia hivyo ndio amelala.
Sababu kitu yangi sababu.
Kumbe na masta.
Maka umesikia? Ni gani ilikuwa yani hiyo karibu imevunja spinal cord ilikuwa ndio mimi nataka. Unajua mafans wangu ni kuuliza maswali. Hii kitu ya kukosa kupea.
Si ati sitaki kumpea.
Pea.
Bana, wacha tuwachane na hizi nini, anything can just happen, you never know.
Wewe unapeanga nani?
Hakuna, sina kuanga most of kama siko na shughuli zangu niko kwake, si muulize. Kama ningekuwa napenda si mngeona messages hapa, si mmeenda mkachokora zenye mnasemanga deleted or whatever.
Bro. Pauline akifika hapo unasamehewa. Mwambie maneno ya mwisho bro. Ni mimi.
Mi babe, nielewe tu.
Kuja wewe.
Mi nakupenda sana, nielewe tu.
Hakuna kuelewa na kuelewa. Nimesema natoka nangoja tu Pauline akuje hapa.
Mimi nisamehe tu, nisamehe, nimekosea.
Ndio Pauline akikuja tujue what next.
Nimeitikia makosa, nimeitikia makosa.
Aya, ni fine, vizuri umeitikia makosa, good.
Nimeitikia makosa.
Lakini nataka Pauline akuje hapa. Nataka niwaache tu salama wewe na huyo Pauline wako. Juu naona umenidharau. Kitu yenye sijaifanya kwa maisha yangu na sitawahi fanya, ni hapa sitawahi fanya. Hakuna excuse ya kucheat. Cheating is by choice. Wewe ulikaa chini ukaona maybe Brenda hakufai, ukaona Pauline ndiye anakufaa. Siwezi fight. Siwezi fight na kitu yenye si yangu because already mshakuwa wazazi. Sasa bado nikiingia kwa ndoa itakuwa tu ni vita kila siku because nitakusamehe yes, but hiyo kitu haitanitoka kwa akili, itakuanga tu hapo kuna mtoto nje. The fact that because wewe hamu kwa akili yangu.
Okay, madam. Sasa wewe maybe tukinakuuma.
Hizo vitu za dunia tuliziacha hapa. So yeah, hataita familia mzima wa provide zingine. Mimi najinyima, nimebembeleza wazazi hadi tumefika hapa. Imagine nikikataza maji ile tu blinded nilikuwa na mapenzi kwake nika ignore. But red flags zilikuwa watu wakinikataza wakiniambia oh, huyo mtu anakaa sijui aje. Sikutaka kusikiza stories za watu juu nilikuwa nimempenda. Lakini mwisho wa siku ananifanyia hivi. Surely babe.
So wewe kuwahi shuku siku moja maybe ako na
Sikuwahi shuku, ni ile umeipenda mtu mpaka unamtrust yako yote, hawezi fanya kitu kama hiyo. That's why yeah. He's
Funny bro. Hapa wedding iendelee. Bro, be a man. Eh? Ai bro.
Mimi nataka tu Pauline akuje.
Unataka tu Pauline.
Yeah.
Bro, kuna kitu ya kumalizia?
Babe, nielewe tu. Nakubeg tu. Nielewe. Mimi nakupenda sana.
Usinitajie hiyo kupenda.
Hadi Pauline sijamweka kwa akili yangu mimi.
In fact ukinitajia hiyo vizuri kila kitu iko ready, basi mimi unaweza nirudishia part yangu. Then hapo penye kumebaki hizo everything preparation zote, chukua tu Paulina, si mnapendana, mko pamoja, muoane. But mimi bora tu share yangu irudi, simple, sina issue.
Umemaliza?
Yeah, mimi I'm done, nangoja Pauline tu.
Are you done? Niseme nini? Niseme nini?
Acha tungoje tu.
Ama niaje tu mafani wa comment.
Acha tu comment, tungoje Pauline tuone.
My true fan, my true people. Leo ni commentie na mseme bye bye. Semeni tu bye bye, juu mimi sina lingine. Na muongeze peace na mseme tukutane next time. Kata tu.